Is not Azimio's position.
Na mtazamaji, tusalie katika suala la uteuzi wa baraza la mawaziri. Baadhi ya wafuasi wa chama cha UDA katika eneo bunge la Malindi kwenye kaunti ya Kilifi wamefanya maandamano kueleza kero yao kuhusiana na orodha ya mawaziri walioteuliwa na Rais William Ruto hapo jana, ambayo haikumjumuisha jina la Aisha Jumwa. Waandamanaji hao waliojawa na hamaki wamesema ni makosa makubwa kwa Rais Ruto kumfuta kazi Jumwa licha ya juhudi zote alizoweka kupambania UDA katika eneo lililokuwa ngome sugu ya ODM. Sasa wanamtaka Rais Ruto kuhakikisha kwamba Jumwa anajumuishwa kwenye nafasi wazi zilizosalia.
Narudi na mama yeye arudishe mama. Tunataka mama arudi, sisi tunataka mama arudi. Arudishe. Umama wetu ametushika mkono sisi kama akina mama. Tumekuwa tunaendelea na watu ametushika mkono sisi kama akina mama, akiwa pale mstari wa mbele. Hivi sasa mama yetu Aisha Jumwa hatambuliki, hakuna chochote ameweza kupewa. Tunakuomba president wetu ukaweza kusikia kilio chetu na ukaweza kupatia Aisha Jumwa nafasi moja katika serikali yetu ya Kenya.
Kuuza UDA ilikuwa ni kazi ngumu sana, lakini yule mama alifanya bidii sana mpaka ile kura tulitoa hapa Kilifi County ilikuwa ni nyingi sana ya kumkuza yeye. Kwa hivyo sasa, jana alitangaza banchi ya pili ya mawaziri na hatukusikia jina la mheshimiwa wetu. Tunataka ajenda hapo, sisi tunataka ile nafasi tatu zilizobakia apewe mheshimiwa wetu Aisha Jumwa.
Kuomba kwa heshima na taadhima, Bwana Rais, mrudishe Mama Aisha Jumwa kwa wizara zilizobaki. Mama Aisha Jumwa hakukupigia kampeni Kilifi County, alikupigia kampeni Kenya nzima. Mama Aisha Jumwa hajulikani Kilifi County peke yake, anajulikana Kenya nzima na kifupi dunia nzima kukupigania wewe. Mama Aisha Jumwa alikufa na wewe, na sasa hivi hatujaona jina lake katika wizara ulizozichagua.
Na wafuasi wa chama